Habari za wakati huu mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki ukipendacho, kipindi cha TBA Mkombozi Wako, kipindi ambacho kinatoa fursa ya kukuelimisha na kukuelezea shughuli mbalimbali zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kipindi cha leo kitakupeleka moja kwa moja katika mikoa ya kanda ya Ziwa, yani Mwanza, Geita, Mara na Shinyanga. Tukianzia katika mkoa wa Mara, serikali kupitia TBA imeamua ukamilishaji wa ujenzi wa hospitali kubwa na ya kisasa ya rufaa ya Mwalimu Nyerere iliyopo eneo la Kwangwa mjini Musoma. Mwaka 1975 hospitali hiyo ya rufaa ya kisasa ya Mwalimu Julius Nyerere ndipo iliposanifiwa jinsi inavyotakiwa kujengwa na kazi ikaanza kwa kushirikisha nguvu za wananchi. Mradi huo ukatekelezwa kwa hatua tofauti na awamu ya tatu ya ujenzi wake ndipo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ulipokabidhiwa. Na hapa meneja wa TBA wa mkoa wa Mara Peter Salium anaelezea ujenzi wake.
Structure kuanzia ghorofa ya kwanza. Hii ni hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, imepewa jina lake, na ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara. Ni hospitali kubwa sana ambayo kimsingi ina wings tatu. Kuna wing A ambayo ukiona kule ni kubwa, afu kuna wing B na wing C. Mahitaji ya kukamilisha hii hospitali ni makubwa, inakaribia bilioni 27 ili hospitali nzima iweze kukamilika na iweze kutoa huduma kwa ukamilifu wake. Lakini kiwango hicho ni kikubwa na hakiwezi kupatikana mara moja. Ndio maana serikali ya mkoa na serikali kuu pia wakaamua kuwa iwe inamalizwa kwa awamu. Kwa hiyo kwa sasa hizi awamu ambayo imekubalika kumalizwa ni awamu ya tatu ambayo itahusisha eneo la maternity ward kwa ajili ya uzazi na wanawake. Sisi kama TBA tulishirikishwa kwenye mradi huu kuanzia awamu ya pili. Awamu ya pili ilikuwa ni kunyanyua structure jengo kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya tano upande wa wing A, na ghorofa ya wing B tumeweza kukamilisha structure kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya tatu. Na sasa hizi sisi kama TBA tumepewa tena kuendeleza na awamu ya tatu, ambayo awamu ya tatu sasa ni ukamilishaji wa hili jengo la akina mama. Awamu hii ya tatu ni inahusisha finishings ili jengo liweze kutumika, kutakuwa na theaters pamoja na wards. Kwa hiyo tutakapokamilisha hii tutaweka na grill, tunategemea kufunga na grills, alafu awamu hii itaisha ndio tutaendelea na awamu nyingine, kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa mujibu wa jinsi budget ilivyokuwa inaruhusu. Lakini kwa budget ya awamu hii ya tatu ni kwamba ni kwa ajili ya first fix za hili jengo la maternity ward ya kina mama.
TBA katika mkoa wa Mara pamoja na miradi mingine mingi inayoshughulikia inaendelea na ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya Butiama, ambapo hadi sasa ujenzi huo unakwenda vizuri.
Huu ni mradi wa ujenzi wa ofisi za halmashauri ya Butiama. Ni mradi wa jengo la ghorofa moja, lakini lina eneo la square mita kama 1400. Kama mambo yataenda vizuri, cash flow ina maana pesa kutoka kwa client wetu Mshitiri, tunategemea kuwa huu mradi utaweza kuisha mwezi wa 4 mwishoni kwa kasi ambayo tunaendelea nayo hapa.
Majengo ya TBA tunayoyajenga, tunayajenga kwa kuzingatia dhana mbili kuu. Yale majengo yaweze kufanya kazi ambazo zimekusudiwa kwa muda mrefu na bila kuleta usumbufu. Yanatakiwa ya serve kama ni office au ni jengo lolote lile la serikali. Pili, Lile jengo linatakiwa liwe ni kimbilio la wananchi, kama nilivyokushasema mwanzo kwamba ni refugee center. Kama kumetokea disaster yoyote, lile jengo liweze kustahimili. Kwa hiyo sio jengo ambalo majengo yetu sio majengo tunaweza kujenga kwa haraka kihivyo watu wanavyotaka, kwamba tumechimba msingi leo, wiki ijayo tumeshapanda juu tunataka kumwaga jamvi. Hapana, ni majengo ambayo tunajenga kuhakikisha kwamba hapa kama ni swala la kujenga tumekamilisha, labda tu ije itokee maintenance baadaye huko, baada ya jengo kuwa linaendelea kutumika. Kwa hiyo nayo hiyo inahitaji muda, kwa sababu kila komponenti ya lile jengo huwa inajengwa baada ya ukaguzi wa wataalamu wahusika. Tunajenga kama ni foundation, vyuma vimewekwa vizuri, engineer anakagua, tunamwaga zege inayotakiwa, zege yenyewe lazima ipimwe. Tukimaliza tunafunga beam kule chini, kwa sababu kulingana na eneo lilivyo lazima tuweke ground beams, au kama hapo hazitakiwi, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, na wakaguzi wa kila stage kama tulivyopangiwa wanafanya kazi yao.
Mkoani Mwanza, Wakala wa Majengo Tanzania TBA unatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ukijikita zaidi kusimamia dhima yake ya kuzingatia taaluma, viwango vya ubora na gharama nafuu. Pamoja na miradi mingi inayotekelezwa, mojawapo ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela, ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Nyamagana na ujenzi wa ghala za nyaraka la taifa. Msimamizi wa mradi wa jengo la mama na mtoto, Mhandisi Bernard Mayemba, anaeleza juu ya mradi huo.
Majengo Tanzania. Nilipo hapa ni msimamizi wa mradi wa ujenzi wa wodi ya mama na mtoto Sekou Toure. Jengo hili limesanifiwa kuwa na floor tatu, ambapo sasa usanifu wake ulikuwa ni wa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza usanifu uliofanyika ulikuwa wa basement, ground floor na floor tatu juu. Kwa hiyo ilikuwa ni G+4. Lakini sasa kulingana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza hapa site kama tunavyoiona, kwa sababu sasa hivi tumefika tunaona mazingira yako sawa, lakini humo chini kuna chemchemi ya maji, yani maji yanazunguka. Kwa sasa ili kuweza kuovercome hilo tatizo ilifanyika special treatment. Baada ya ile special treatment iliyofanyika na ili kuokoa gharama zaidi ya kutojenga basement, kwa hiyo ikashauriwa na wataalamu na machifu engineer kutoka makao makuu, baada ya kuja kuona hali halisi ya mazingira yalivyokuwa, ikaonekana ile basement tui eliminate, tuiondoe. Baada ya kuiondoa basement na kuitishwa kikao cha wataalamu pamoja na wadau husika wa huu mradi, ikimaanisha kwamba washitili na washikadau mbalimbali ambao kimsingi wanasaidia utekelezaji wa huu mradi, tulikaa kikao cha pamoja kama timu kujadiliana changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye huu mradi. Kwa baada ya kukubaliana zile changamoto, ikabadilishwa design ya utekelezaji wa huu mradi. Kwa ile basement ikafa. Kwa hiyo ikafanyika ile special treatment ya kule chini ili yale maji yasiweze kuja kuathiri baadaye hili jengo. Kwa baada ya basement kufa, kuna mahitaji mengine wakaja nayo. Kwa sababu kimsingi kama tunavyoona jengo hili usanifu wake ni wa kipekee katika mazingira ya hospitali yetu ya mkoa. Litakapokamilika litakuwa lina uwezo mkubwa wa kuchukua vitanda zaidi ya vitanda 300, 200 mpaka 300 vya wagonjwa.
Aidha, msimamizi huyo wa mradi akaeleza miradi mingine ambayo ni ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela pamoja na nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Na mradi kwa design ya awali, mradi huu kimsingi kimkataba ni mradi wa miezi 6 na ulianza specific tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2017 na ulitarajia kuisha tarehe 13 mwezi wa 4 2018. Ikiwa ujenzi wa nyumba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, servant quarter, kibanda cha mlinzi na fence kiujumla. Baada ya tarehe 13 mwezi wa 4 mradi haukufanikiwa kuisha kwa sababu fedha husika ambayo ilitengwa kutenga hapa haikuweza kuja kwa wakati. Kwa hiyo tulisimama takribani miezi kama 8 toka mkataba kuisha bila kupokea fedha, na kama unavyojua wakala anatekeleza majukumu pale anapopata pesa. Sasa baada ya hapo, mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 mshitili ndo alilipa fedha iliyosalia, na ndo mpaka sasa tunaendelea na utekelezaji wa kazi.
Kazi zilizofanyika mara mpaka toka tulipopokea zile fedha ni ujenzi wa matofali, kumalizia floor ya juu kama tunavyoona formwork zilizofanyika, ujenzi wa sehemu za rampu na ngazi mbalimbali katika eneo. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa baada ya kurevise program ya kazi kutoka tarehe 17, tarehe ambayo tulipokea pesa ya kutekeleza huu mradi, ifikapo tarehe 20 mwezi wa kwanza tutakuwa tumekamilisha hii kazi kimkataba. Kwa ndio maana mpaka sasa tupo tunapambana na shughuli hapa site. Huu mradi tunao uliopo mbele yetu ni ujenzi wa ofisi za kumbukumbu na nyaraka za taifa zono ya kanda ya Ziwa Mwanza. Jengo hili hatukuanza nalo mwanzoni. Mwanzo wa ujenzi wa hili jengo kuna wakandarasi wawili walishapita huko nyuma, kwa sababu ni jengo la zamani kidogo. Lilianza ujenzi awamu ya kwanza ilianza 2009 mpaka 2011, awamu ya kwanza likasimama. Ikaja awamu ya pili kuanzia 2014 mpaka 2015, mkandarasi wa pili likasimama. Awamu ya tatu ndo tukaingia sisi Wakala wa Majengo Tanzania. Changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikijitokeza huko nyuma ni upungufu wa fedha wa kulitekeleza hili jengo, na pia gharama pia ilikuwa ikitekelezwa huko nyuma kidogo ilikuwa ni ya juu kulinganisha na mazingira ya uhalisia ya sasa. Sasa sisi kama Wakala wa Majengo tumelikuta jengo likiwa framed, yani limejengwa, limemwagwa zege, limejengwa matofali, yani kama pagalo. Kazi tulizoanza nazo kwanza ni kuanza kupima ubora wa uhalisia wa structure tuliyoikuta hapa site, yani zege lote, kwa sababu kuna mazege yalikuwa yamefeli. Ukiona maeneo hii ya rufu ya gata hizi concrete gata nyingi zao zilikuwa zimefeli, kwa hiyo zilivunjwa zote na kurekebishwa, na baadhi ya matofali yalikuwa yamefeli tukarekebisha yote. Baada ya hapo tukaanza kazi ya plastering. Baada ya plastering tukaanza mambo ya floor, mambo ya roofing. Baada ya roofing sasa hivi tupo kwenye stage ya finishing kama tunavyoona. Grill tayari. Yes, grill tayari, tupo tunatengeneza aluminium na sasa tumeanza hatua ya landscaping kama tunavyoona mazingira. Ni hatarishi kwa sababu nature ya ile eneo, historia ya huko nyuma ilikuwa ni mashamba ya mpunga. Kwa hiyo unakuta kuna seepage sana ya maji. Kwa sasa hivi tunajaribu kufanya special treatment, kutoa tope lote. Na baada ya kutoa tope tutakuja kupanga mawe. Baada ya kupanga mawe ndo tutaleta moram. Hii sasa ili eneo at least settlement iwe vizuri, kwa sababu tukumbuke ya kwamba hii ndo main entrance ya kufikisha zile nyaraka na kumkumba yale magari makubwa ambayo atakuwa anakuja kushusha mzigo. Kwa kama atakuwa anashusha mzigo, kwa ile eneo lazima liwe stable. Kwa minaji ya kwamba ndio maana tunaamua kuchimba, kutoa weak soil yote na kuinsert hadi surface.
Kwa ufupi, tumefanya kazi vizuri. Hapa mnavyoona hii kazi imefanyika ndani ya siku 90. Yaani tumeanza tarehe 5 mwezi wa 5, lakini tukaweza kusimama tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo ukiangalia pale kutoka kwenye holding mpaka hapa tulipo ni kwamba tumefanya kazi vizuri sana. Tulisimama miezi mitatu, lakini pia mshtiri wetu ameweza kutupa hela kidogo, tumeweza kumwaga slabu wing A, na pia hapa tumeshamaliza kusuka wing B nondo hizo. Mimi natekeleza theoretical za civil engineering na practical, nikiwa na maana ya kwamba ninaangalia hili jengo kuanzia stability, duration, yani kila kitu kwenye aspect ya technical tunaangalia pale, lakini pia kuna serviceability. Labda kama mnavyoweza kuona vile kuna nondo zimechomoza kwenye nguzo hizo, ni kwa ajili ya serviceability, kwamba kuna cracks wakati unaunganisha tofali na nguzo, kwa sababu hii inakuwa ni surface ambayo iko soft, lakini hii ni surface ambayo iko rafu, kwa hiyo haziwezi kushikana vizuri. Ndio maana tumeweza kufanya hivyo, yani tumeangalia strength, tumejali, lakini pia tumeangalia serviceability. Ni jengo zuri, lina kiwango cha hali ya juu. Ukiliona kwenye picha linakuwa na claddings. Nafikiri hapa Mwanza hakuna jengo la namna hiyo. Ni jengo refu sana, lina mita 84 urefu na mita 44 Upana. Kwa hiyo ni jengo moja zuri, linaenda ghorofa moja, yani G+1 ni zuri.
Kwa upande wake mkoa wa Geita, Wakala wa Majengo Tanzania TBA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi kama anavyoeleza meneja wa TBA katika mkoa wa Geita, Mhandisi Glad Jefta.
Katika eneo la mradi wetu mmoja, mradi wa hospitali ya rufaa ya Geita. Kwa ujumla katika mkoa wetu wa Geita kwa mwaka huu wa fedha tulikuwa tuna miradi ya nyumba 10 ambazo tumeshazimaliza na tumezikabidhi mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini miradi mingine mikubwa inayoendelea ni miwili. Mmoja tunaotekelezea katika eneo hili, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Hospitali hii imebuniwa na kudizainiwa na Wakala wa Majengo Tanzania. Mradi huu ukiisha ama hospitali ikiisha itakuwa na jumla ya majengo 16 ambayo yatakuwa na jumla ya vitanda 488. Kwa sasa katika majengo haya unaona yanaendelea, tuna majengo manne ambayo ni phase 1. Yanajumuisha jengo la radiology, no sorry, jengo la OPD ambalo lina floor 2 ambalo lina jumla square mita 3500. Kuna jengo la radiology and theater ambalo pia lina floor 2 na ukubwa wa square mita 1780.
Tulianza rasmi mwezi Septemba mwaka jana kwa awamu ya kwanza ambayo inahusisha majengo manne, jengo la OPD na pia jengo la ICU. Ujenzi kwa sasa unaendelea vizuri kwa kuwa majengo yote yanaenda kwa pamoja, na mpaka sasa tupo katika hatua ya kupaua kwa majengo ya emergency na ICU, lakini pia tuna mwaga roof beam kwa jengo la pharmacy lenyewe. Tupo kwenye slab ya first floor ambayo tunaendelea nayo katika kusuka chuma pamoja na kumwaga zege na watu wa umeme. Na kadiri ya mpango kazi tulionao, mradi tunategemea kukamilisha mwezi Mei.
Tukielekea mkoani Shinyanga, huko Wakala wa Majengo Tanzania TBA pamoja na miradi mingine inayotekeleza inatekeleza pia usimamizi wa mradi wa ujenzi wa vihenge vya maghala ya taifa ya kuhifadhia nafaka. Na hapo meneja wa TBA wa mkoa wa Shinyanga anaelezea jinsi wanavyosimamia mradi huo kwa kushirikiana na kampuni ya Firam.
Wa mkoa wa Shinyanga. Karibuni katika mradi huu tunapojenga vihenge hivi kwa ajili ya kuhifadhia mbegu za mahindi. Mradi huu ni wa serikali chini ya Wizara ya Kilimo ukiwa na ufadhili wa serikali ya Poland. Kwa hiyo hapa kama TBA tuko ni washauri wakuu na wasimamizi wa mradi huu. Tunahakikisha hatua kwa hatua za mradi huu unatekelezwa kuzingatia muda, ubora na gharama halisi za mradi huu. Kwa hiyo katika kufanya hivi tunahakikisha kwamba kazi hizi tunazisimamia kwa weledi wa hali ya juu, tukiwa tumehakikisha kwamba TBA tuko site muda wote, tuna timu kubwa ya kutosha ya wataalamu wa kila namna ili kuhakikisha kwamba majukumu ya mradi huu yanatekelezwa kila siku kulingana na ratiba tuliyojiwekea. Mazingira haya tuliopo hadi sasa hivi tunaenda vizuri ndani ya ratiba yetu. Kwa hiyo hatujatoka ndani ya ratiba na bado tuko katika gharama zile zile. Kwa hiyo kama TBA tunasisitiza kwamba tuna uwezo mkubwa wa kazi hizi. Vihenge hivi ni teknolojia mpya kidogo hapa kwetu, lakini kwa sababu ya utaalamu tulionao na kwa sababu ya namna ya mafunzo ambayo tumepata katika kada zetu, mambo yote yanaenda vizuri bila wasiwasi wowote, yakiwa yanafanyika kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo muwe na amani, karibuni sana kuitumia TBA. TBA inafanya mambo makubwa na natamani watu wote Tanzania wayafahamu hayo.
Sisi kama wakandarasi tunasimamiwa, msimamizi wa kazi hizi ni TBA, na tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na TBA hapa mkoani kiongozwa na meneja pamoja na timu yake ambao mara kwa mara amekuwa akitembelea mradi kutushauri, kutuelekeza pale ambapo tunahitaji maelekezo, lakini pia kupitia kwao na katika site meetings tumekuwa pia na uhusiano na TBA head office. Najua kwamba mhandisi Rugemalira amekuwa amefika hapa, akifika hapa wakati wa mikutano ya site meetings. Kwa hiyo tuna uhusiano mzuri pamoja na wote. Pamoja na haya sasa hivi nadhani kwa zaidi ya mwezi sasa hivi wamedeploy resident engineer ambaye ni kutoka TBA, ambayo yeye yuko permanently site hapa wakati wote. Kwa hiyo wakati wote tunapokuwa na shughuli yote tunaongea na resident engineer au tunaweza kumcontact manager kama kuna uhitaji wa kufanya hivyo. Tunao mahusiano mazuri, nadhani naweza kueleza hivyo.
Kama ilivyo kawaida ya TBA, eneo inapotekeleza mradi huwa ni mkombozi wa ajira kwa wananchi wa eneo husika, na hapa wanathibitisha hilo.
Kiujumla, Tumenufaika, tumepata ajira. Pili, tumeweza kuweka uchumi sawa katika familia zetu. Kidogo hatuwezi kwenda tofauti kwa sasa hivi tuko sawa. Mbali na vijana ambao kidogo wanaenda kinyume nyume huku na kudokoa dokoa, sasa hivi wanajishughulisha kama tunavyoona wanafanya kazi. Kwa hiyo tukitoka hapa kidogo ni faida mojawapo tuliyofaidika kupitia mradi huu.
Natoa shukrani kwa TBA kwa kazi kubwa ambayo imeweza kufanyika hapa na hii kazi inazidi kuendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi hii.
Kiukweli kupitia kazi ninazozifanya zimeweza kuniongezea, nimeweza kufungua ofisi yangu huko mtaani kwa kazi hizi za ujenzi. Kwa hiyo imenipa kidogo, nimekuwa na mtaji pia mimi na ofisi yangu sehemu, kwamba kwa hii kazi ambayo naifanya hapa imeweza kunisaidia, naweza kutimiza majukumu yangu pia.
Imenisaidia kwa watoto wa shule sana, kwa sababu mtoto wa shule akiwa hana kitu chochote anamsaidia madaftari nini. TBA nawashukuru sana kwa kazi ambayo mnaifanya.
Nawashauri wanawake wenzangu waweze kuja kujisaidia hapo, wanaweza wakapata pesa zao za kukimu mahitaji yao.
Mimi ni msukaji wa nondo. Kwa Tanzania Building Agency ni kampuni ambayo imekuja kisasa zaidi, inatuthamini, inatupa wepesi na si kupitia huo wepesi tunapata riziki, tunamshukuru Mungu, lakini tunaipa priority, tunaomba iendelee kuwepo ili tupate wepesi zaidi.
Hapa mimi nawaletea chakula wajenzi kwa ajili ya kuniingizia kipato ili kukimu mahitaji yangu ya baadaye. Nawashukuru TBS kwa kazi yao nzuri kwa kunichagua mimi ili kuweza kuwalishia chakula mimi kama mimi.
DJ, mimi mboga inanitosha, nipeni ugali.
Imenikwamua hata kuwasaidia wazazi wangu, ndugu zangu na jamii pia inayonizunguka.
Na?
Mtazamaji, bila shaka umefaidika na kipindi chetu cha leo. Kufikia hapa hatuna la zaidi, na shukrani kwako ambayo umefuatilia kipindi chetu kwa leo. Na ndipo tunasema mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tafadhali sana usikose kuungana nasi katika mtiririko wa vipindi vinavyofuata. Hakika itoshe kusema TBA ndiye mkombozi wako.